Paula achezea kichambo kizito kweli kweli, ila watu wamekosa huruma jamani. Wanamjua binti wa watu ni mzazi, alafu bado anaendelea kumtandika kweli kweli na maneno makali. Sema tu ndo vile Paula bana ameshakomazwa. Licha ya kwamba watu wengi sana wanamuona Paula ni mdekaji na kadhalika, angekuwa analia kila siku kwa hizi pressure za mitandaoni. Lakini tunamuona sasa hivi akiamua kujibu anajibu, akiamua kunyamaza ananyamaza, na akiamua kujibu basi analitoa lile la kisawasawa. Nasema haya kutokana na hiki ambacho kimeendelea mara baada ya Paula kuonekana yuko gym, ikiwa ni siku chache kweli kweli kuhusiana na tetesi za kujifungua kwake. Maana siku za hivi karibuni kumekuwa na story nyingi sana zikimzungumzia Paula kwamba tayari kashashusha, tayari kashajifungua, na hiyo yote ni kutokana na muonekano wake. Unafahamu watu wengi sana huko mtandaoni tunawaona tu kwa mapicha picha na mavideo, si kwamba tunakutana nao live. Kwa hiyo watu tunawa define kwa picha ama kwa mionekano yao. Watu walivyomuona Paula kanenepa wakasema huyu ni mimba hii, unaona. Lakini sasa hivi kutokana na muonekano wake tu, sura ni kama ya uzazi na kadhalika, wakasema huyu tayari ameshashusha. Siku ile Valentine's tumeona alishare video ambayo alikuwa amepewa zawadi ama baba yake alienda kumtazama na kumpa zawadi. Watu wakasema Paula hii sura ni ya uzazi, kwa sababu hata alivyokuwa mjamzito, mbona Paula kidogo kamwili kake, mwili kidogo ulikuwa umenenepa, alafu hakuwa hivyo. Umeona hapa kidogo kashusha ndo anaanza kupungua pungua, lakini pia muangalie usoni, ni mtu ambaye kama yani kama ni mzazi. Sasa watu wanafahamu hadi sura za uzazi huwa zikoje. Chezea wewe. Kwa ndo hivyo bana ilivyoonekana ile, wengine wakasema kwamba P Funk ambaye ni babake ameenda kumuona mjukuu, na yote hayo yalikuwa yameongeleka. Lakini pia kutokana na kile ambacho mama yake alianza kukiposti kwa kujiita sexy bibi na kumsema Paula kusema kwamba amemwaisha yeye kumuita, yani kuitwa bibi, sababu anaona kama umri wake bado kabisa haustahili kwa yeye kuitwa bibi. Ndiko pale watu wakafunguka macho na masikio kuona kwamba Paula bana ni amejifungua kabisa kabisa, ni tayari ameshajifungua. Sasa kuna video ambayo inamuonyesha Paula yuko gym. Watu wameanza kumwakia na kumwambia, we mtoto wewe unajitafutia nini? Ndio attention uzungumziwe kiki ama unajitafutia magonjwa? Kwa sababu inabidi utuulize dada zako na mama zako ambao tayari tumeshajifungua, tayari tumeshazaa, kwamba tunaanza mazoezi baada ya muda gani. Wengine wanasemaga baada ya miezi 6, wengine baada ya miezi 3 na kadhalika. Lakini wewe imekuwaje? Sidhani hata kama mwezi unao tayari umeshaanza kwenda gym na mama yako. Unaona? Kwa hiyo watu wengi sana wamemsema, lakini wapo wengine ambao wamemsifia urembo wake. Yaani kwamba licha ya kwamba alikuwa ni mjamzito amejifungua, lakini bado kwa urembo kake. Watu wanasema sasa Kajala mwenyewe ni mrembo, yani mama yake ni mrembo. Lakini pia baba yake P Funk Majani tumemwona namna ambavyo alivyokuwa handsome. Sasa unafikiria Paula naye pia aweje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana huko kwenye mitandao. Hii video imewashtusha watu wengi sana na kujiuliza, okay, kama ni mjamzito sawa, unaweza ukafanya mazoezi mepesi, lakini hapo ulivyo sema tu nikainama, kwa hiyo hatuwezi kujua. Paula kuna vimikao mikao, kuna nguo pia ambazo amekuwa akizivaa sasa hivi kubwa kubwa kweli kweli, no yani tukawa tuelewi kwamba ni mjamzito, mimba yake ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo hata hapa pia hili pozi la kuinama wengi sana wamelifikiria kwamba pengine hataki tuone kilichopo tumboni kwake ama maziwa. Unafahamu maziwa kuwa makubwa pia watu wengi wanatafsiri kwamba ni unanyonyesha ama ni mjamzito hivyo yani. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba imekuwaje, mbona Paula ameingia gym mapema hivi kama kajifungua? Wakatiririka kwenye comment kweli kweli kwambia we mtoto unajitakia maradhi. Yaani hapo unaweza ukapata tu matatizo ya mgongo na kiuno kwa sababu unakurupuka kuwahi kwenda gym. Mtoto umemwacha na nani wakati kipindi mtoto anatakiwa anyonye? Wewe Paula. Watu wamemwakia kweli kweli, wamemkalia koone. Na Paula asivyoweza kuvumilia siku hizi, ngoja tukae tu tuone kama hatojibu. Lakini kupitia kwenye hii page hapa mara baada ya kupostiwa kwa kilichopostiwa, basi wengi sana wamecomment, kwa sababu aliposti alafu akauliza kwamba hivi Paula jamani, mbona anafanya mazoezi, maana yani tayari ameshajifungua, maana anachokifanya ni nini? Umeona? Huyu amecomment akasema hapo tayari anakata tumbo la uzazi. Sasa kukata tumbo la uzazi ndio mwezi mmoja au ina maana kajifungua muda mrefu anyway. Lakini mwingine amecomment akasema Rayvanny alitupa dhahabu akarudia mawe. Yaani urembo wa Paula namna ambavyo anaonekana, watu wanasema Rayvanny kazingua kweli kumwacha huyu binti, kumwacha huyu mrembo, yani ndo katupa dhahabu afu karudia mawe. Yani Faima ndo amemdefine kama mawe. Lakini mwingine akacomment akasema Mungu amsaidie ajifungue salama, nampenda. Sasa unajua ameshambuliwa pia na wenzie kwamba ajifungue salama mara ngapi wakati mtu tayari ameshajifungua. Mwingine amecomment akasema Paula mzuri sana, uzuri wa baba yake huyo. Hivi jamani, mimba ya Paula imejua kumtuliza, mbona hatumuoni humo mtandaoni? Mimba itakuwa haitaki simu.
Wengine wamekuja na yao ni mimba ya Paula kipindi hiki haitaki simu. Mwingine alicomment akasema Kajala mzuri, P-Funk mzuri, mtoto anakuwaje mbaya? Hakikisha unazaa na mwanaume mzuri jamani. Haya wadada, tayari mshapewa ushauri hapo. Ukitaka mtoto atoke vizuri basi hakikisha wewe ni mrembo, lakini pia baba wa mtoto anakuwa mrembo ili kombi zibalance. Lakini mwingine amecomment akasema mashallah, amenenepa Paula, mimba imempendeza, lakini mbona anajificha tumbo, hajiamini. Mwingine alicomment akasema kwamba bado sana, ameenda tu kupiga picha ili wambea tu wasimuelewe, yani kwamba hajajifungua ila tu hapo ameenda tu gym na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine alicomment akasema bwana we, huyu mtoto ni mzuri bwana, uongo ni dhambi. Lakini huyu alicomment akasema jamani, mimba imempenda kweli kweli. Mwingine anasema acha kuinama, mimba haifichwi. Mwingine amecomment akasema kashajifungua huyo. Kashajifungua. Lakini mwingine akacomment akasema kuna watu huwa hawana mimba ila wanasema wanayo ili waibe mtoto wenye mimba za ukweli, mkae chonjo. Lakini mwingine akacomment akasema hamna mimba hapo, anataka tension tu. Mwingine alicomment akasema yaani kajua kutuchanganya da, hachoki wala kutupeta. Lakini mwingine akasema ameshajifungua. Mwingine alicomment akasema kwamba zamani ilikuwa mtindo wa kila picha kujibinua nyuma, lakini kwa sasa ni mwendo wa kuinama ama kutumia maua na maboksi kuziba kifuani. Yani binti amini Paula zamani alikuwa picha, siku hizi kapunguza. Ndo kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana waamini kwamba ni mjamzito ama tayari ameshajifungua. Lakini mwingine hapa ndo akasema kamaliza miezi 3 jamani, hicho kiuno na mgongo jamani. Yaani anauliza kwamba tayari kashamaliza miezi 3 tangu ajifungue mpaka anaonekana hapo gym. Mwingine alicomment akasema hata wenye mimba hufanya mazoezi. Kwa wengine wanaona kama hata wenye mimba pia pengine mjamzito ameenda hapo kufanya mazoezi. Mwingine akamwambia kana muwasho huyu, hebu akanyonyeshe mwanaitu. Yani ana kimuwasho, yani kama anawashwa anahangaika. Aende kule akamnyonyeshe mtoto na sio kuhangaika gym. Mwingine akaandika mimba imempenda kanenepa na ishu nyingine kama hizo. Je, Paula tayari ameshajifungua na hapo anaonekana gym jamani, kitaalamu imekuwaje? Lakini watu wakimtazama kwa sasa hivi wanaona kabisa ni muonekano wa kujifungua. Naam, na hapo pia kwenye gym watu wameona zaidi urembo wake, wengine wanasema mimba imempendeza, wengine wanasema kashajifungua, lakini wengine wanamsema ndo kama huyu aliyesema hapo kwamba atulie. Yani atulie akanyonyeshe, sio kwamba umejifungua tena mtoto unaacha huko unaanza tena kuzurula zurula na kadhalika. Kama ulikubali kushika mimba basi ujiandae pia na maisha ya kuwa mama, sio kuzunguka zunguka unaanza kufanya gym wewe unajitakia maradhi, unajitakia kuumwa kiuno na mgongo Paula, ama ni kitu gani? Ndio kitu ambacho wamemsema. Bana, sasa liweki kama ni kweli ameenda gym for this time ama ni kipindi cha ujauzito ama kwa sasa hivi alipojifungua ama tu ni mazoezi hapa na pale kwa amemsindikiza mama yake gym ndo akajikuta anachukuliwa hivyo video. Drop comment yako hapo, neno moja kwake kama akajifungua na mambo ya gym na ushauri gani kwa wewe ambaye tayari umeshaingia leba. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea.